Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Siku tatu baada ya aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC hapa nchini Kenya, Wafula Chebukati kuiaga dunia, kuna ripoti za kushangaza ambazo tunazipata kutoka kwa familia ya mwenda zake. Ni nini ambacho kilisababisha maafa ya Wafula Chebukati? Mtazamaji, hiyo ndio ripoti ambayo nitakuwa na kuelezea kwa kiundani, ripoti ambazo mtazamaji wangu niko na matumaini ya kwamba zitakushangaza kwa sababu hiki kifo cha Wafula Chebukati hakikuwa kifo cha kawaida. Hizo ndio ripoti ambazo tunazipata kutoka kwa familia ya Wafula Chebukati. Lakini mtazamaji, kabla sijaendelea kukuletea hizi habari kwa kiundani, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa huu ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Watazamaji, nataka niwarudishe tu nyuma kidogo kwenye historia yetu kuhusiana na hiki kiti cha mwenyekiti wa IEBC hapa nchini Kenya. Kuna yule ambaye alimtangulia huyu Wafula Chebukati ambaye anajulikana kama Samuel Kivuitu. Kifo cha Samuel Kivuitu, watazamaji wangu, kilitokea katika hali za kutatanisha wakati hali yake ya afya ilikuwa imedhoofika, kama tu vile ambavyo Wafula Chebukati alikuwa amedhoofika kabla hajaiaga dunia. Na ujue vifo vyao, mtazamaji wangu, vilitokea wakati mmoja, yani mwezi wa pili. Kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC kule mwaka wa 2013, yule Samuel Kivuitu aliaga mwezi wa pili, kama tu vile ambavyo huyu Wafula Chebukati ameaga dunia tena mwezi wa pili. Kwani kuna kitu gani, mtazamaji wangu, ambacho kinawakula hawa ma IEBC wetu? Ama watazamaji, tunaweza kusema kwamba hiki kiti cha mwenyekiti wa IEBC kimelaaniwa kwa sababu hakuna ambaye sasa hivi yupo hai. Ambaye yuko hai ni mmoja tu, na ni wa huko enzi za zamani sana, miaka ya 2005. Huyo tu ndio tunaweza kusema yuko hai. Lakini wale ambao wameongoza IEBC kuanzia hapo mpaka sasa wote wameiaga dunia. Na hili jambo linaleta wasiwasi hata kwa mwenye atakuja kuchukua nafasi ya Wafula Chebukati, kwa sababu Wafula Chebukati alistaafu na sasa William Samoei Ruto anatarajiwa atafute mwingine ambaye atachukua ile nafasi. Lakini ni kiti ambacho kinaogofya kwa sababu ukiangalia historia ya wawili waliotangulia hapo awali, hata kama ni wewe mtazamaji wangu unapewa hiyo nafasi ya mwenyekiti, ni lazima ukuwe na wasiwasi, kwa sababu haujui maisha yako ya kesho yatakuwa vipi. Inaonekana kuna siri nzito sana hawa watu huwa wanaficha. Hawa viongozi wa IEBC inaonekana kuna mambo fulani wanayojua kuhusiana na serikali, na ndio manake vifo vyao vinatokea haraka sana. Hatujui ni vifo ambavyo vimepangwa ama ni vifo vya kawaida. Kwa sababu watazamaji wangu, kuna siri kadhaa ambazo zimekuwa zikifichwa na huyu Wafula Chebukati. Mpaka wa leo kuna siri ambazo hatujui, na hizo siri ameiaga dunia bila kuwaambia Wakenya, vile ambavyo uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2022 ulifanyika hapa nchini Kenya, kwa sababu yale matokeo ambayo aliyatangaza ni matokeo ambayo yalikuwa kinyume na yale matokeo ambayo yalikuwa yameidhinishwa na wale macommissioners wengine wa IEBC. Na ujue mtazamaji wangu, baada ya ule uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2022, kuna wale macommissioners wanne ambao walitofautiana na ushindi wa William Samoei Ruto, akiwemo Cherera, Masit, Nyang'aya na Wanderi. Hawa wanne, mtazamaji wangu, ninapozungumza sasa hivi hawako hapa nchini Kenya. Walitorokea nchi za nje, huko Marekani, huko Uingereza, yani mataifa ambayo sio ya hapa barani Afrika. Yani sijui waliogopa nini, ni kama walitishiwa maisha yao, kwa sababu huenda watasema ukweli ni nini ambacho kilifanyika pale Bomas of Kenya wakati William Samoei Ruto alikuwa anatangazwa mshindi kwenye ule uchaguzi wa mwaka wa 2022. Mtazamaji, kabla sijawaelezea ni nini ambacho kilisababisha mauti ya Wafula Chebukati, kuna ujumbe fulani hapa nataka niwasomee kuhusiana na ule uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2022. Accusations of bias, especially by Azimio One Kenya Coalition, badly dented his neutrality, but perhaps he should have lived longer to give details of pro-government officials who reportedly carried sacks of cash to Bomas of Kenya on August 14th, 2022, the night before Ruto was declared president-elect, with the intention to bribe the tensed chairman to tilt the election outcome. Mtazamaji, hayo ni mambo ambayo yalitokea ule usiku kabla ya kutangazwa kwa William Samoei Ruto kama mshindi kwenye huo uchaguzi wa urais, kwa sababu inasemekana kuna baadhi ya viongozi wa serikali ambao walionekana kubeba pesa wakipeleka kule Bomas House of Kenya ili wakamuonge Wafula Chebukati ndiposa aweze kumtangaza William Samoei Ruto kama mshindi, bali sio Raila Amolo Odinga. Sasa watazamaji wangu, hizi ndio ripoti ambazo nilikuwa nataka kukufahamisha kuhusiana na kifo cha Wafula Chebukati. Najua hapo awali mmekuwa mkisikia kwamba Wafula Chebukati amekuwa akiugua kwa muda, amekuwa akifanyiwa upasuaji kule Ujerumani, akili yake ikafanyiwa upasuaji, na ni baada ya kufanyiwa upasuaji hapo ndio inaonekana yale madhara yakawa yamemzidi, ikakuwa kiwango ya kwamba alipoteza memory na hawezi akakumbuka chochote. Lakini sasa familia ya Wafula Chebukati, watazamaji wangu, imekuja na ripoti tofauti na kusema ya kwamba Wafula Chebukati alikuwa anaugua kansa ya akili. Wafula Chebukati was diagnosed with brain cancer, underwent 2 surgeries. Spokesman Eric Nyongesa says he suffered cardiac arrest on Thursday night. Former IEBC Chair Wafula Chebukati to be laid on rest on March 8th at his farm in Kitale. Family says he suffered a cardiac arrest. Post-mortem to be conducted. Watazamaji, Wafula Chebukati inasemekana ya kwamba atapumzishwa mwezi wa 3 tarehe 8, na hapa tunaambiwa pia aliugua kutokana na cardiac arrest. Watazamaji, cardiac arrest ni mshtuko wa moyo, na huo ugonjwa, mtazamaji wangu, ukikushika ni kama unasimamisha moyo kupiga damu. Ni kama tu kukamatwa kwa moyo, yani moyo hauwezi ukapitisha nini damu tena, na kwa hivyo unapata mtu anaiaga dunia. Mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kusikia ujumbe kutoka kwa baadhi ya viongozi wakizungumzia kuhusiana na kifo cha Wafula Chebukati, alafu tutaendelea. Lakini kwanza watazamaji, nawaomba muweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
We are deeply saddened by the passing away of Mr. Wafula Chebukati, who was our chair of IEBC. As a country, we know that Mr. Wafula Chebukati did his job with utmost integrity, commitment, courage, and we condole with his family, with his close relatives, with his friends, with colleagues that worked with him, and with our nation as large. We know that being an IEBC chair is the most difficult job in this country, the most feared and the most difficult job. Over the years, because of heavily critical, agitated, sometimes political actors, when we lose elections, because of the pain of losing an election and the energy we invest in elections, in most cases people end up pouring the entire anger on one individual. And it is a most painful and difficult thing to think about. One individual, as though he was the clerical officer at the local level, he was an election observer, he was the one who was transmitting the results and so forth. People also forget that these results are subjected to constitutional processes. And in most cases, in all the cases anyway, they have been confirmed by the Supreme Court. And even where it's not confirmed by the Supreme Court, like the 2017, subsequently it was confirmed by the Supreme Court. We wish his family well, his children. May his memory continue living with us. Unfortunately, there are people who have in social media and in a country that enjoys this level of democracy, you'll find people who are very callous in their comments about individuals. Unfortunately, we condemn such acts as a country.
Viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, watazamaji wangu, wanamsifia sana huyu Wafula Chebukati na kazi nzuri ambayo aliifanya wakati alikuwa anaitumikia nchi ya Kenya kama mwenyekiti wa IEBC. Alisimamia uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2017 na tena akasimamia uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2022. Lakini hivyo ndivyo hali yake ilifikia hatima ya yeye kuiaga dunia, na sasa hivi ni habari za kuhuzunisha kwa familia, marafiki na jamaa za Wafula Chebukati. Maji, sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na kifo cha Wafula Chebukati. Sijui kama mnaona ni kifo ambacho kilikuwa ni cha kawaida ama ni kifo ambacho kilikuwa kimepangwa ili zile siri ambazo anazijua kuhusiana na uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2022 asije akazifichua ama kuzisema kamwe. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini kabla sijatamatisha nawakumbusha tena muweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.